Siku moja, Juma alipata wazo la kuiba pesa kwa baba yake. Alifikiri kwamba angeweza kupata pesa nyingi na kwenda Ulaya kuanza maisha mapya. Alipoona baba yake anaweka pesa nyingi nyumbani, alijua kwamba angeweza kuzichukua na kuegesha ndoto zake. Juma alianza kutafuta njia za kuiba pesa kwa baba yake bila ya yeye kugundua. Alisubiri mpaka usiku, akijua kwamba baba yake angelala usingizi mzito. Juma alijua kwamba kitendo hicho kilikuwa kibaya, lakini alijipa uhakika kwamba angefanya kwa ajili ya ndoto zake. Usiku uliofuata, Juma alinyemelea chumbani kwa wazazi wake. Alisikia baba yake akikohoa na kusubiri mpaka alipolala usingizi. Haraka haraka, Juma alichukua pochi ya baba yake na kutoa pesa nyingi. Alipokuwa akiondoka, alisikia baba yake akishtuka usingizini. "Wewe nani?" Baba yake aliuliza kwa sauti ya usingizi. Juma alishtuka na kutoka mbio chumbani kwake. Juma alifungasha nguo zake haraka na kujiandaa kuondoka nyumbani. Alikuwa na wasiwasi na hofu. Asubuhi, Juma aliaga familia yake kuwa anaondoka kwenda kutembea kijijini kwa wiki moja. Familia ilimwamini na kumwagia dua njema. Juma aliondoka nyumbani na kuelekea uwanja wa ndege. Alipokuwa akiondoka, alijisikia mchanganyiko wa hisia, furaha na huzuni. Juma alijua kwamba angewaacha wazazi wake na kaka yake nyuma, lakini alijipa uhakika kwamba angewarudishia maisha bora. Alipanda ndege na kuanza safari yake ya kwenda Ulaya.
Subscribe, comment na kushare YouTube channel yangu Mannachao Ma_Story ili kuendelea kupata simulizi nzuri zaidi.